Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Wengi wetu tunamfahamu rais wa mpito wa nchi ya Burkina Faso Captain Ibrahim Traore. Sasa basi, hii leo Bongo Super Media tupo hapa kuangaza matukio mawili ambayo yalikuwa yaondoe uhai wa Ibrahim Traore. Kwa maana Traore amenusulika kuuawa mara mbili. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mara baada ya Captain Ibrahim Traore kuingia madarakani mnamo mwaka wa 2023, kuna baadhi ya maafisa ambao walikuwa wamepanga njama kwa ajili ya kumuondoa uhai Captain Ibrahim Traore, na wao ndio wachukue nafasi hiyo. Lakini kutokana na mipango yao kuwa ni asiri kwa muda mrefu na kujipanga zaidi kwa ajili ya kufanya shambulizi dhidi ya Captain Ibrahim Traore, kuna moja ya kamanda wa Ibrahim Traore ambaye hakumsaliti alizipata habari hizo na kumfikishia. Na mara baada ya Traore kusikia habari hizo, kuna watu ama maafisa wamepanga kumsaliti, haraka walifanya uchunguzi na kuwabaini maafisa hao, kisha wakawakamata. Lakini bado virusi vilikuwepo ndani ya jeshi la Captain Ibrahim Traore. Lakini bado walikuwepo baadhi ya maafisa wengine ambao walihitaji Captain Ibrahim Traore apoteze maisha. Hivyo basi, miezi kadhaa kupita baada ya tukio hilo, lakini ni mwaka huo huo wa 2023, kuna baadhi ya maafisa walimtafuta mpishi wa Ikulu, ambapo ilikuwa ni kwa siri sana, na wakampatia sumu kali kwa ajili ya kuweka katika chakula cha Captain Ibrahim Traore na watu wake wa karibu. Hivyo basi, mhudumu yule alipika chakula na kuwekea sumu, na pia kwenye maji akaweka sumu, kisha kikawekwa mezani. Captain Ibrahim Traore na jopo lake walifika mezani katika eneo la kupatia chakula na wakataka kuanza kula, lakini moja ya mlinzi mahiri wa Captain Ibrahim Traore alitilia mashaka sana chakula hiko na kumzuia Captain Ibrahim Traore asile, na hapo akasema kwamba hiki chakula na wasiwasi nacho, pengine kina sumu. Na kweli walipoenda kukipima waligundua kwamba chakula pamoja na maji yalikuwa na sumu. Hivyo basi watafutwe watu ambao wamehusika. Hivyo mpishi akabananishwa. Mpishi alitaja maafisa ambao walimtuma, na mwisho wa siku maafisa wote walikamatwa. Hivyo ndivyo ambavyo Captain Ibrahim Traore hivi sasa anaishi. Ni maisha ya machale, maisha kama digidigi. Anawindwa kila nyanja ili aondoshwe duniani. Jamaa anaendelea kujiimarisha zaidi ili asije akaanguka kama ambavyo alianguka Thomas Sankara, kwa sababu na yeye aliuawa na rafiki yake hapo hapo Ikulu nchini Burkina Faso mara baada ya kuipindua nchi. Maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.